Hello wapendwa, karibuni katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, karibu sana, na kama wewe ni wa zamani, hi! Asante sana kwa kuendelea kuwatch video zangu.
La diva, my diva. Oh, you turn bad man to sinner.
And video yangu ya leo, it's a tech video, and hii video nitaenda kuonyesha jinsi ya kuedit intro ya video yako. Kuna mtu aliniuliza, "Glory, una editije intro za kwenye video yako?" So nitaenda kuonyesha step by step app ambayo natumia, and na imani itaenda kuwasaidia watu wengi. And also kama huja watch video yangu ya jinsi ya kutengeneza thumbnail, nitaweka link hapo juu, and I hope itawasaidia, na mimi pia inanisaidia kwa sababu napata ideas, new ideas, and inanisaidia ku create videos, na mimi pia inanisaidia ku learn more and more. So nitaenda kuonyesha app ambayo mimi huwa natumia. The thing is, hii app nasikia inapatikana tu kwenye iPhone. I'm not sure, unaweza ukaangalia kama kweli inapatikana tu kwenye iPhone, labda inaweza ikapatikana kwenye simu nyingine. And app yenyewe ni hii hapa ya njano, inaitwa Pocket Video. Hii hapo ina ka icon ka V hivi. So ukibonyeza itakwambia start new project. Nitaweka video hapa hivi ili muweze mkajionea. Ukifungua tu hivi nakwambia start a new project. So kwa kuwa mimi nataka ku start a new project, nitabonyeza start a new project, and kwenye hii project, start a new project, utaona type of videos ambazo unaweza ukatengeneza. So unaweza ukatengeneza YouTube vlogs, reaction videos, unaweza ukaedit video zako kwenye hii app and Instagram video, chochote kile unachotaka wewe, it's your choice. So kwa kuwa nataka tu nitengeneze simple intro, so nitabonyeza custom video, nitachagua landscape, and ukibonyeza kwenye hicho kialama cha kujumlisha hapo katikati, utaona all the things ambazo unaweza uka-add kwenye video yako kama una edit au kama unatengeneza chochote unachotaka. Hata green screen unaweza ukatengenezea hapa. Vile vitu ambavyo vina pop kwenye video unaweza ukatengenezea kwenye hii app. So the thing is, tutaanza. So nitaanza na title kwa sababu nataka ni template. So ukifungua utaona templates za aina nyingi nyingi. Una choose your own template ambao unataka, kama unataka za background tu, kama unataka background yenye motion unaweza ukachagua, kama unataka nature, kama unataka city, you have lots of choices hapa juu. So kwa kuwa mi nataka tu simple one, nitaenda kwenye nature and then nitachagua stream and nitapause, nitaondoa hii text ambayo inakuja na hii app, nitaidelete and then nitasema done, and then now the work is starting. So ukiingia ndani utaona photo sticker hapa juu, utabonyeza kwenye photo sticker kwa sababu unataka kuadd picha. Kama unataka kuadd video pia unaweza ukabonyeza kwenye icon ya video. So mimi nataka ni add picha kwenye intro yangu, so nitaenda hapa nitasema add and then nitachagua zile picha ambazo nataka zionekane kwenye intro yangu. So mi nataka ngoja nichague picha ambazo nataka. So actually nataka picha hii, mtu yani ikifunguka tu inaanza na picha hii, then nitaenda nitachagua picha nyingine ambayo nataka. Kusema kweli sijui kuchagua multiple pictures, yani picha zote, so nitachagua moja moja, nita add hii hapa, and then after that nitaenda nitachagua picha nyingine, nita add picha ipi nataka, nita add hii. So kitu ambacho nataka, yani nataka intro yangu iwe ina explain kitu ambacho mimi nafanya kwenye channel yangu, yani iwe direct to the point, sio mimi tena wa kuelezea kila saa and kila siku. So nikishamaliza hapo nita add tena another picture, hii subscribe button hapa. So ukitaka subscribe button ambayo iko hivi isiwe na mavitu meupe nyuma, unaenda kwenye Google unasema PNG subscribe button, itakuletea button ambayo iko hivi, and then utai reduce in size and then utapata kitu kama hiki, which is I think ni nzuri. And then after that nataka ni add, so nita play kwanza. So hii Intro yangu ikiwa inaanza kwenye video itakuwa hivi, but mi nataka iwe kidogo unique. So nataka hii ianze, yani picha ya kwanza ndio iwe inaanza and then inafuatiwa na hii. So nitachagua picha yangu ya pili and then nitaenda sehemu hapa chini hivi pameandikwa CUE Q and then nita push, yani nita push hii button kidogo. Nataka ianzie sehemu ya mbali kidogo, like kama unaona hapa hivi, nitaipush hivi and then after nitachagua picha yangu nyingine ya pili, then nitaenda tena nitasema Q, then voila, then nitasema done. So ukiwa una play video yako itakuwa inaanza picha ya kwanza, picha ya pili, picha ya tatu, but hapa hivi nimeona hii picha kubwa inaanza from nowhere, so nitaipush tena kidogo ndani. Let's see how it starts. Yes, this is exactly what I want. So nataka yani picha inaanza picha ya kwanza, picha ya pili and then picha ya tatu hivyo. Then after that nataka sasa nitengeneze channel banner yangu. So nitaenda hapa kwenye title and nitachagua a very simple template. Nitachukua tu white background, alafu nita delete hichi kitu ambacho kiko hapa katikati. Nikishamaliza hapo nitasema add, and then kwenye hii add ukienda kwenye add text, so unaenda hapa add text, and kwenye add text una maneno, yani una template zote, una kila kitu unachotaka. Yani kama unataka utengeneze bana yako iwe ina maneno vyovyote unavyotaka, design nzuri, zote ziko hapa. So mi nachagua hii bana kwa sababu nataka ni introduce my channel, so mimi ni nani, and utapata kitu kama hichi. Nimechagua ile template ambayo iko we are going on holidays, and then unaweza uka edit haya maneno. So nitaandika jina la channel yangu Glow Charls hivyo, then nitasema done. Unaweza uka change fonts, font ambazo unataka wewe mwenyewe. Unazo choices hapa chini nyingi sana. Una rangi ambazo kama unataka rangi nyeusi, mimi nataka iwe nyeusi, so nitasema done, and then kimaliza hapo, hii nitaipush up kidogo kwa sababu hapa chini na kazi napo, so nitasema done, and then after that nitaanza ku add other photos. So kwa kuwa nataka watu wanifuate kwenye mitandao yangu ya kijamii, nitachagua zile picha ambazo ni za mitandao yangu ya kijamii ambayo naitumia. So kwa mfano Instagram, and then mwingine ni Facebook, and then nitavuta hapa chini kidogo, and then after that nitachukua mtandao mwingine tena wa kijamii, nenda hapa chini nitasema add Snapchat hivyo, and then after that nikimaliza hapo nitaenda nita add text. So utaenda tena kwenye text, utachagua text ambayo unaitaka. Unaweza ukaandika tu mwenyewe labda jina lako, au kama unataka itokee pop vizuri, unachagua kitu kizuri cha kuandikia text. And then utaandika jina la mitandao yako ya kijamii. So kwa mfano mimi hapa it's glow at ch1, and then utaandika done. Nitabadilisha rangi manake sijapenda hii rangi, so nitabadilisha iwe nyeusi, then nitasema done, nitaifanya iwe ndogo kidogo, and yeah. So jamani, mnifuate kwenye mitandao yangu ya kijamii. Okay, then after that, a break please, shall we? Yeah. So actually this video is sponsored by idealofsweden. So wao wanatengeneza phone cases, laptop cases, passport covers, wallets, you name it. Wanatengeneza hivyo vitu vyote. And walinitumia hii phone case hapa. It is very well designed. Napenda design zao, and the place of the charger is really nice. Yani hupati shida wakati wa kucharge, and Hii phone case iko in collaboration between idealofsweden and a YouTuber. Jina lake anaitwa Therese, and she's one of among the famous YouTuber in Sweden. So yeah, walinitumia hii phone case yao. And yeah, and kitu ambacho napenda kuhusu hizi phone case ni kwamba they're very good. Kwanzia nimeanza kutumia phone case zao, simu yangu haijawahi kuvunjika, haijawahi kupasuka kioo or anything. And also another thing that I like about this, kama una charge wireless charger, unaweza tu charge, and the phone case is really light, haiko very heavy. Kitu kingine ni kwamba idealofsweden wana hii nice concept and they do it with each and every of their phone cases, and is this. So kuna magnet thing behind the phone case ambayo unaweza ukaeka tu hivi. So ukinunua hiki kidude, it's like phone case inakaa, you see, kama wallet, unaweza ukaweka card zako hapa and you can close it. Kiko kama kipochi as you can see. And yeah, so I think it's a nice, nice thing. Unaweza ukawacheck kwenye mtandao wao au website yao. Nitawekea link hapo chini na discount code yangu kama unataka kupurchase any of their product, why not? Unaweza ukapurchase and yeah, unaweza ukatumia code yangu utapata punguzo la bei, I think 15%. And yeah, nitasema done. And then kitu chingine ambacho nita add, it's a subscribe button, kwa sababu why not? Nita add the subscribe button and oh, they resize. And then this one nitairudisha hapa hivi kwa sababu iko mbali. And then after that, sasa nataka ipop in a sequence, yani one after another. So nitaanza, nitasema done, then nitachagua Instagram. No, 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 done, that is done. Then nitachagua, mbona inakataa? For some reason inakataa, sijui kwa nini. Itakubali. Okay, utaenda utachagua Instagram and then after utaenda kwenye hichi ki icon kimeandikwa Q, utabonyeza hapo and then nataka ianze kuanzia hapa hivi, yani pop. Then nitasema done. Then nitaenda kwenye hii hapa, nitaenda tena nitasema Q, nitaanzia hapa and then nitasema done, and then nitachagua Snapchat, nitaenda kwenye Q and then nitasema done. Subscribe nataka iwe kwenye video nzima, and then after nitachagua jina langu. Sidhani kama hii nitaweza kufanyia kwenye Q, but anyways nitasema just yeah, unaweza ukafanyia pia kwenye Q and then nitaianzia, I think it's yeah, nitaianzia hapa hivi and then nitasema done. So no, let me see it. Sidhani kama itakuwa very nice. So nitaenda tena hapa nitairudisha because nataka ianzie kwenye Instagram. So nitaanzia hapa hivi mwanzoni mwanzoni hivi, then nitasema done. Nikishamaliza hapo nitaiplay, nataka nione itakavyokuwa. Wala, imetokea vizuri. Sasa hivi kuna kitu ambacho nataka ni add, ni like button. So unaweza ukatengeneza PNG, unaweza ukadownload PNG like button, au unaweza yani kwenye hii nanili inakuwa tayari inakuja na PNG. So kuna stickers, unaweza ukasema add hapa juu. So ukienda hapa juu hivi unaweza ukasema like. Una stickers nyingi, yani hizi stickers unaweza ukazitumia kwenye video, ukitaka kuedit, ukataka kuweka tu ki funny sticker or meme, unaweza ukazitumia hizi. And then niseme like button for example, and then naweza nikaweka hizi like buttons hapa kianani sizitaki, but kwa kuwa ziko zina nanili zina move, ngoja niseme like tu. Yeah, so nitachagua like button ambayo nataka, Nitafute ambayo ni nzuri nzuri ya kijanja. Okay, like button ambayo naitaka labda ni hii hapa. So kwanza kabisa nitai resize and then nitaivuta huku pembeni. Tujaribishe kusema play ili tuone itakavyokuwa. Wala, hii ni very nice. And sasa hivi kitu ambacho nataka nifanye ni kuweka background music. So nataka kuweka background music, unaenda hapa chini una iTunes preview au una your library. Kama una miziki kwenye library yako unaweza uka add, na kama unataka ku add miziki kutokea kwenye internet unaenda hapo unachagua muziki unaotaka. So mimi nataka labda JJ Diamond, au pia unaweza ka screen record, mziki wowote kutoka YouTube and then after ukauweka. So mimi nataka huu
La diva,
and then nachagua and then
la diva, my diva. Oh, you turn bad man to singer with your sexy body Carolina. For your love I go find like John Cena.
Okay.
La diva,
So hiyo ndo video iko complete. So nataka tu huu mziki uishie mpaka hapa because kwenye hii template nyingine nitaweka zile bell button and everything and yeah. So hivyo ukishamaliza utasema, utaenda hapa juu kuna ki icon kimeandikwa finish, utasema finish and utasave kwenye camera roll yako. The thing is, ukisave kwenye camera roll yako huwa lazima upate haya ma ads. By the way, tutaenda kuangalia kama tuna video yetu tayari. And there you go.
My diva,
So video inaanzia hapa
la diva, my diva. Oh, you turn bad man to singer.
and then una hii jina lako pamoja na icon zote. So yeah, so hivyo ukishamaliza hapo una save and voila, so video yako iko done. I hope mtakuwa mmeenjoy hii video. Kama umeenjoy hii video, usisahau kusubscribe hapo chini na uniambie kama umejifunza kitu, and yeah, tutaonana in the next video.
La diva, my diva. Oh, you turn bad man to sinner.